Mtazamaji wetu wa NYTV ni kutoka katika studio za NYTV zinazopatikana hapa Tegeta Nyuki katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na siku ya leo mtazamaji, tunazungumza moja kwa moja kutoka kule nchini Marekani, tukiwa tunazungumza na watumishi wa Mungu Mr. and Mrs. Jane Bosco ambao wanamtumikia Mungu kule kwa njia ya uimbaji. Hawa ni Wakongo pamoja na Warundi ambao wana kikundi chao cha uimbaji kinachoitwa Stand Up Band.
Baba mmoja, mbinguni moja. Kwa nini tunauana, tunachukiana, tunabaguana kwa bure, na wakati sote tunapambania mbingu moja?
Na hawa ni waimbaji wa nyimbo za Injili kama ambavyo nimekuambia, wakiwa wanamtumikia Mungu kule nchini Marekani katika mji wa Lansing, Michigan, katika kanisa la Light Mission Pentecost. Hawa ndio walezi wa kikundi hiki cha Stand Up Band ambao wamekuwa wakisimamia vizuri kikundi hiki cha uimbaji cha Wakongo pamoja na Warundi. Na mtazamaji, tutakwenda kuzungumza nao moja kwa moja sasa ili watuambie safari yao ya uimbaji kule walipoanzia na mpaka hapa walikofikia.
Bwana Yesu asifiwe. Dada Alice,
Amena.
habari za huduma?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Yes, karibu sana katika studio zetu za NYTV. Tunakusikiliza, tunatamani kusikia utuambie safari yako ya uimbaji, lakini tutatamani kujua pia wewe umezaliwa wapi na safari yako ya uimbaji ilianzaje? Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina kwanza naitwa Alice Ninihazwe. Alafu mimi nilizaliwa Kongo, mama yangu ni Mkongomani, baba yangu ni Mrundi.
Okay.
Ya, kiukweli tunampenda Mungu na tunapenda kumwimbia sana Mungu. Ya, na niko mwimbaji kihuduma napo
Na
nilianza nikingali mtoto mdogo, wazazi wanatushurutisha twende kumtumikia Mungu hadi tukazoea na hadi sasa tunaendelea kumtumikia Mungu. Ya.
Hiyo ulipoanza safari ya uimbaji ulikuja kuingia rasmi kwenye hicho kikundi lini? Kabla hujaingia kwenye kikundi, pengine wewe uimbaji wako wewe binafsi ulikuja kuingia lini rasmi kwenye kikundi cha uimbaji?
Uimbaji wa kujitegemea hivi ninataka karibia mwaka mzima ninaimba uimbaji wa kujitegemea. Ya.
Ulifanya mwaka mzima, then baada ya hapo ndo mkajiunga na bendi?
Hapana, bendi nilijiunga kanisani hivi kulikuwa kumeisha kama miaka miwili tunaimba, tukafanya nini? Tukatengeneza bendi. Hivi bendi iko kama na miezi 8 au kenda.
Okay.
Yeah.
Na ni Marekani umeenda lini haswa?
Marekani, niliingia hapa Marekani tarehe 3 mwezi wa 11 2016.
Okay. Na kwa hiyo mmeungana na mume wako kuanza kuimba lini?
Yaani mimi kunioa tu, kwanza kipindi nilikuwa nyumbani nilikuwa naimba na yeye anaimba. Ikafika wakati na yeye akaendelea kuimba, tukaimba kwenye kwaya moja hadi tukaoana, hadi hivi tunaendeleza huduma.
Okay. Kwa hiyo Marekani mmeenda sasa hivi mko kwenye hilo kanisa mkiwa mnaendelea na hiyo bendi ya uimbaji.
Ndio.
Tunatamani kujua sasa mafanikio ya uimbaji toka umeanza mpaka sasa hivi yapoje?
Yaani mafanikio ni mazuri sana kwa sababu ukiwa unamtumikia Mungu, yaani ukimtumikia Mungu au ukimtegemea Mungu kwa kila kitu, anafanya makubwa zaidi. Mafanikio ni mazuri, nazidi kuona mkono wa Mungu kiukweli.
Wimbo wako wa kwanza kabisa kurekodi kwenye albamu ulikuwa unaimbwaje?
Wimbo wa kwanza,
Acha tukumbuke.
Ya wakati unaimba wewe binafsi. Kwani kwenye nyimbo zako binafsi wewe ulifanikiwa kurekodi albamu ngapi?
hapana, sijaanza za kwangu binafsi, ila tuko pamoja na mume wangu na kundi ya. Tukitunga tunatungia pamoja mimi na mume wangu.
Kwa hiyo pamoja kwenye kundi sasa, kwenye hicho kikundi chenu cha uimbaji, mmefanikiwa kurekodi albamu ngapi labda?
Bado hatujaeneza albamu, lakini nyimbo ambazo tulishatoa ni nyimbo 6.
Okay. Sasa hapo huko na Mr. tumsikie na yeye.
Yupo hewani.
Okay. Basi na yeye tusikie, atuambie na yeye kwenye habari za uimbaji. Bwana asifiwe.
Milele amina.
Habari za huduma.
Tunamshukuru Mungu.
Habari za huko Marekani.
Ya Marekani tunasota na kazi tu, tunachapa kazi kama kawaida na kazi ya Mungu, Mungu anatusaidia.
Hongereni sana.
Asante.
Tusikie na wewe utuambie safari ya uimbaji, na wewe ulianzia lini au na wewe umeanza labda mlivyooana na mke wako au before na wewe ulikuwa unaimba?
Mimi mwenyewe nilianza kuimba hata kanisani sijaingia.
Oh. Ulikuwa unaimba kabla hata hujaokoka?
Ya, nilianza kuimba bado sijaokoka kweli kweli.
Okay. Sasa tuambie sasa safari yako ya uimbaji ilipoanza. Ulianza lini haswa uimbaji wewe binafsi?
Mimi niseme kama vile nilikuwa na miaka kama 12 kupanda juu ndo nilianza hiyo huduma. Maana nimekulia kwenye familia ambayo yani familia wa Kristo.
Okay, wale ambao walikuwa wanamjua Mungu. Okay.
Mama alikuwa muombaji, akiwa ananisihi sana niende kanisani. Basi ndipo nikaenda, kingali nilikuwa mtoto nikaenda, basi nikaanza kuongoza watoto. Hiyo siku niliingia ndani ya Sunday school na wakanifanya kiongozi wa kwaya.
Okay. Siku ulivyoenda tu kanisani wakakufanya kiongozi.
Yaani nilienda mara ya kwanza tu kuingia tu, na nilienda siku ya maandalizi na wakanifanya kiongozi wa kwanza.
Walivyoona sauti uko na sauti nzuri. Aisee, hongera sana. Kwa hiyo kwenye familia yako wewe mwimbaji ni wewe tu au kuna watu wengine ambao pia wanaimba?
Ya uimbaji wangu, sometime naimba mimi mwenyewe, sometime tunachangia na wengine. Ya, ila kwa sasa hivi tunatumika na familia yangu na ndugu na wapendwa wengine. Ya.
Yaani nilikuwa ninamaanisha kwenye familia yako nyie mliozaliwa kwenye familia yenu nyie, kuna mtu mwingine ambaye anaimba au ni wewe peke yako?
Yaani kama sote ni waimbaji, wengine ni watumishi wa Mungu.
Okay, hongereni sana. Uimbaji sasa huko unaendeleaje kwenye kikundi chenu hiki cha Stand Up Band?
Ya, tunaendelea vizuri na Mungu anatusaidia tunapopata nafasi tunafanya maandalizi na tunaenda tunarekodi, basi tunashuti na video. Yani tunamshukuru Mungu kwa sababu anatuwezesha kwa kila jambo.
Mmefanikiwa kurekodi nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Ya, tunazo nyimbo 6. Ya.
Okay, ni nini malengo yenu sasa?
Malengo yetu ni kufanya kumtumikia Mungu ili tuje tukamwone mahali alipo mbinguni. Na kitu kingine tu, malengo yetu, huduma yetu iwafikie hata watu walioko mbali.
Okay.
Ya huenda kupitia lile neno Mungu anaweza katenda miujiza watu wakaokoka wakapona. Ya, ndo malengo yetu haya.
Mmekuwa huko Marekani sasa hivi ni yapata muda gani? Kwenye hilo kanisa,
Ya, mimi sasa hivi nina miaka 5 hivi.
Okay. Toka mmeenda huko, jaribu kuangalia uimbaji wa huko na maeneo mengine upoje?
Huku tunajitahidi, niseme tu ni ile neema ya Mungu kwa sababu kazi inakuwa inatubana sana sana. Ya.
Okay. I see. Na sasa huko mko kwenye nchi za ugenini, ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo sana huko?
Huku changamoto tunazokumbana nazo ni nyingi sana. Kwanza ukiangalia watu yani wameshuka kiroho, yani kazi, pesa zimewapeleka, yani hata huduma ya Mungu wengine kama vijana wengi hawataki kufanya huduma ya Mungu. Yani watu wako busy, wako busy, wako busy na maisha.
Wako bize na maisha zaidi. Natamani nimuulize dada Alice swali.
Ndiyo, nipo tayari.
Ukizungumzia uimbaji hasa kwako wewe, uimbaji unauzungumziaje? Uimbaji kwa ujumla na mziki wa Injili.
Uimbaji kiukweli, kwanza uimbaji ni mzuri. Yeah. Kwa upande wangu uimbaji kwanza naupenda sana, naupenda kwa sababu walio wengi hiyo neema hawakuipata. Lakini Mungu alinisaidia nikapewa hiyo neema. Tena yani namshukuru kwanza Mungu kwa sababu nilipewa neema, si mimi, si mume wangu. Mungu alitupatia hiyo neema, tukampenda Mungu, tunamuimbia. Mungu alitupatia vipaji tofauti. Kiukweli namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Wow.
Kiufupi ni hivyo.
Okay. Kuna watu wanachukua uimbaji kama huduma, uimbaji kama biashara. Wewe unaichukua hii huduma ya uimbaji ni kama huduma au ni biashara?
Hapana, uimbaji sio biashara. Mungu alituleta hapa duniani ili tuzidi kuokoa watu wengine kama gisi na sisi tuliokolewa. Kiukweli kwangu uimbaji sio nani, sio biashara. Uimbaji ni kufanya kile kitu chenye Mungu alikupatia au aliweka ndani yako ili watu wengine waokoke. Yeah, kwa upande wangu ni hivyo.
Okay. Na kwenye kikundi chenu mmesema mna jumla ya watu wangapi? Kikundi chenu kina jumla ya watu wangapi?
Kwenye kundi letu tuko watu 5, lakini mmoja alisimamishwa kutokana na nani alienda kinyume kidogo na kanisa. Lakini hivi tunaendelea, tuko watu 4, wanawake 3 na mwanaume mmoja. Yeah.
Okay. Na mnakuwa na huduma nyingine labda kwa mfano mikutano ya nje mnakuwa mnafanya huko, mnapata nafasi ya kufanya hivyo kwenye hizo nchi za wenzetu?
Ndio, wakitualika tunaenda kwa sababu mwimbaji hana mipaka. Wakitualika hata Waislamu sasa hivi hata sasa hivi wakitualika tunaweza enda kwa sababu tunaenda kufanya kazi ya Mungu. Yeah.
Toka mmeanza sasa huduma hii mpaka sasa hivi mnaona mafanikio kwa ujumla yapoje?
Ya, mafanikio ni mazuri, mafanikio ni mazuri kwa sababu unapo aliko hata sehemu ukaona, ukaangalia jinsi watu wanavyokupokea, wanavyopokea ile huduma yako, yale ndo mafanikio mazuri ambayo tunayaona, na tunapata na wengi ambao wanatutia moyo tuendeleze na ile huduma ya.
Mmejifunza nini kutoka kwa waimbaji wa huko au ambao mnaona wanaimba huko? Mmejifunza nini vitu ambavyo vimewapa labda motisha ya kuendelea kuimba zaidi?
Yeah. Kwanza niseme wengi unapoangalia wengine wakiwa wanaimba, cha kwanza wananijenga mimi mwenyewe. Wakishanijenga na mimi najisikia shauku ya kufanya ile huduma. Yeah.
Okay.
Okay.
Yeah.
Ni waimbaji gani ambao huwa wana wa inspire sana, ma role model ambao mkiwaangalia mnatamani na nyie mfike hapo muwe kama wao?
Kwa upande wangu yani kuna Neema, ni Neema Kwaya, ni Neema Band, ni Neema Kwaya. Yani ile kwaya naipendaga, sijui niseme aje. Yani natamani niwavuke, ila tu ni kwa sababu Mungu hajanipatia hiyo neema.
Safi sana. Na Mr. na yeye anakuwa role model wao ni nani wake na yeye ni yupi? Yeye dada Alice amesema yeye ni Neema Band. Neema Kwaya hiyo.
Bariki sana. Mimi nikiangalia ni wengi tu tunaweza yani hasa kuna mwimbaji anaitwa Ambwene Mwasongwe. Huyu bwana anatuacha hoi. Angetuibia siri ni jinsi gani alipata kile kipaji.
Tunza mashairi yake ya kinani sana, ya kibunifu sana.
Anaimba nyimbo mpaka zinatugusa mpaka yani tunakosa yani.
Safi sana. Kwa hiyo ni waulize tu, mnajiona wapi ndani ya miaka 10 ijayo sasa kwenye swala zima la uimbaji? Na hasa ukiangalia sasa hivi uimbaji umekuwa ni mkubwa, waimbaji wanaendelea waimbaji chipukizi ni wengi ambao wanajua zaidi kuimba. Sasa nyie mnajipata wapi ndani ya miaka 10 ijayo?
Kiukweli kwa upande wangu chenye naweza kusema, kwa sababu hii kazi sio biashara, hii kazi ni ili tuokoe watu. Mi naona kwa neema ya Mungu, kwenye Mungu ataona tufikie ni hapo hapo, kwa sababu tukijipangia tuishajiwekea kingine kitu, yani tumeshaingia kimwili, unaona ya. Lakini yote tunamwachia Mungu, kwa sababu utukufu mrudilie Mungu tu. Mungu ndo anajua linalostahili.
Amen, amen.
Yeah. Ila tunachokiomba, tunaomba tu Mungu atupatie nguvu na atuwezeshe tusikate tamaa, tuendelee kufanya kazi.
Amen.
Yeah, kwa sababu tukiacha Mungu atatuuliza mengi. Yeah, ndo hivyo.
Okay. Ni kwenye utunzi wenu wa nyimbo, mliwahi kukutana na ugumu gani kwenye kutunga?
Hapo sasa ndio kwenye huko mziki, unajua kuna Mungu alitupatia karama tofauti. Mimi natunga nyimbo na mume wangu anatunga nyimbo. Lakini kuna muda tukianza kutunga hapa kunatokeaga ugomvi, kwa sababu kila mtu kipaji chake anataka kitumike anavyotaka. Kwa hiyo nakwambia ni hatari, ila tu neema ya Mungu ikipita katikati mambo yote yanaenda vizuri, lakini kuna muda shetani anajiinua kweli.
Ya, amenikumbusha siku moja.
Lakini kwa nini tunamshinda shetani?
Ya, amenikumbusha siku moja. Yeye usiku aliota wimbo, aliota maneno fulani. Basi na mimi yale maneno nikawa ninayo kichwani. Huo wimbo unaitwa Story ya Naomi. Yeah. Sasa mimi nilichotaka kuwa naenda, yeye anasikia gisa alionyeshwa usiku viko tofauti na vile niko naenda. Sasa mwili na roho vikaanza kushindana siku. Yaani wimbo tuliutunga siku 3, hatujaumaliza.
Kiukweli changamoto ni nyingi.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni nyimbo ngapi ambazo ziko hewani, labda na mtu akizihitaji anazipataje?
Ya nyimbo zilizopo kwenye akaunti yetu ya YouTube ni nyimbo 6. Ya ukiandika Stand Up Band unapita unaziona. Channel yenyewe ni jina langu Jean Bosco, Jean Bosco, yeah.
Ya, na zingine zipo njiani. Kuna wimbo ambao utaenda yuko mwezi wa 10,
10 kama tariki 9 hivi.
ya kama tarehe 9 kutaenda yuko wimbo, na mwezi wa 11 mwishoni tena kutaenda yuko wimbo. Yaani ni kama nyimbo 7 au 8 ziko hewani.
Okay. Katika nyimbo zenu zote ni wimbo upi ambao unawagusa sana? Najua kutakuwa na wimbo mmoja ambao unawagusa sana.
Kiukweli upo
Uzungumzi
wimbo
Usikie.
ambao utaingia mwezi wa 11 ambao unaitwa Duga Kumsozi.
Yemwe abarushe n'abaremerewe niho byose biboneka mu kwizera.
Hiyo wimbo unanigusa.
Okay, kwa hiyo ina maana bado hata hamjauachia bado.
Hatujawachia, tutawachia mwezi wa 11.
Kwa hiyo sasa nyuma zote hakuna hata mmoja ambao umekugusa.
Hiyo zote zimenigusa. Unajua, nikiangalia gisi nahangaika kuzitunga au kuzifanyia mazoezi, hakuna wimbo ambao haunigusi. Ya, ila lakini nyimbo zinazidiana.
Ni kweli kabisa.
Ya.
Huu wimbo
Sasa hapa tutatamani mtupe kapera ka wimbo sasa mmojawapo kwenye hizo nyimbo zenu hizo
Yenye isha kwako nani kwenye YouTube?
tunaimba ile
Au ambaye iko ndani ya moyo.
ambayo wewe unajisikia.
ambayo iko ndani ya moyo na ambayo iko ndani ya YouTube itakuwa nzuri zaidi pia, ili watu waende wakaitazame hiyo.
Tuanzane na yenye iko kwenye YouTube.
Yes.
Na mtazamaji, ni waimbaji na watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu kule Marekani, na hawa ni wazaliwa kule Kongo, lakini wamehamia Marekani wakiendelea kumtumikia Mungu kule. Na hapa tunatamani kusikia sasa moja kati ya nyimbo ambazo ziko sokoni au ziko kule kwenye akaunti yao ya YouTube, walau watupe akapera au vionjo kidogo vya zile nyimbo, ili na wewe uweze kuziona na kuzisikia, au uhamasike na wewe kwenda kuzitafuta. Ukiingia kama ambavyo amesema, ukiingia kwenye akaunti yake ya YouTube ukaandika Stand Up Band, basi unaweza ukazipata nyimbo zao. Karibu sana dada Alice, tunakusikiliza na tunasubiri tusikie kakapera na vionjo vya nyimbo hiyo.
Unasema hivi, nikiimba unasema naimba kwa mwili, nikicheza unasema sijui kucheza, nikiimba unasema naimba kwa mwili, nikicheza unasema sijui kucheza. Yaliyotokea kwangu ulicheka kwa furaha, ukasahau ya kuwa kesho ni wewe. Yaliyotokea kwangu ulicheka kwa kishindo, ukasahau ya kuwa Kesho ni wewe, umeuasha mwenyewe, uote mwenyewe, umeuasha mwenyewe, uote mwenyewe, kuliko kuniombea unanicheka wewe, umesahau wema nilikutendea, kuliko kuniombea unaniteta wewe, umesahau wema nilikutendea. Aheri mtu yule aombeaye mwenzake na kuwarudisha hekaluni mwa Bwana. Aheri mtu yule aombeaye wenzake na kuwarudisha hekaluni mwa Bwana.
Asante sana, sauti nzuri, wimbo mzuri, Mungu awabariki sana. Bila shaka watazamaji wamesikia vionjo mlivyowapatia, watahamasika sasa kwenda kuutafuta huu wimbo.
Ndio.
Yes, Mungu awabariki sana. Kwa kweli mna sauti nzuri na kawimbo hako na kenyewe ni kazuri. Sasa mnawaambiaje Watanzania ambao wanawasikiliza sasa hivi kupitia chaneli yetu hii ya NYTV?
Tanzania tunawapendaga sana, wametutunza kwa wakati ambao sio mdogo. Tanzania ina waimbaji wazuri, yani tunawaombeni watusapoti, yani watuombee na sisi tuwe na viwango kama walivyo navyo. Ya watuibie siri ni mbinu gani wanazitumia ili wafikie viwango hivyo, na pamoja na Mungu tunaamini kama mambo yote yatawezekana.
Amen.
Amen. Na mumsalimie Ambwene.
Okay, amina. Zimefika sana. Dada Alice naye.
Ya, kiukweli na mimi naweza kusema kwanza tunawashukuru wa Tanzania, tena nawashukuru na nyinyi kuona mlijitolea mkaona kama mnaweza kutusapoti, kwa sababu hii ni sapoti kubwa ambayo mmeifanya na mmetuonyesha roho ya upendo. Yaani Mungu awabariki sana. Na Watanzania tena mwambie kama tunawapenda, tunawafuatilia sana hata kama tuko mbali. Ya, wazidi kutuombea kama kisi mume wangu alivyosema, ili na sisi tufike mbali. Sawa, asanteni sana. Ya, Mungu awabariki.
Na waambie pia wale waimbaji ambao ni chipukizi ambao na wenyewe wanatamani kuingia kwenye uimbaji kama ambavyo na nyinyi mnamtumikia Mungu.
Ya, chenye naweza kuwaambia wasivunjike moyo, kwa sababu shetani huwa anaandaa mbinu nyingi ili atukatishe tamaa au awakatishe tamaa, eti angalia fulani aishafika mbali, angalia wewe kwenye ukingali. Ninachowaombea tu wasivunjike moyo, wazidi kupambana, ya wamtumikie Mungu, wazidi kusonga mbele, Mungu atawafanyia makuu na maajabu.
Amen.
Ndio.
Hitaji kuwapata sasa, nawapata katika kwa mawasiliano gani?
Ukihitaji kuwapata, sisi kutupata,
Kuwapata nyie, mtu akitamani kuwapata sasa, pengine kwa huduma na nini, anawapata kwa namna gani, kwa mawasiliano gani?
Ya, namba yangu ndo nahuaga natumia sana. Inaandikwa ni kujumlisha 1 313 955 65 mwisho 65 mwisho 98.
Yeah. Amina. Mungu awabariki sana, na tuombe pia mtufikishie salamu zetu huko.
Asante sana, zimefika, nanyi mbarikiwe pia.
Njema.
Haya, asante.
Nanyi pia.
Asante, Mungu awabariki sana.
Amen.
Na mtazamaji, ni mazungumzo ya moja kwa moja kutoka kule nchini Marekani, katika ile mji wa Lansing, Michigan. Tulikuwa tunazungumza na watumishi wa Mungu, waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini wamehamia kule Marekani wakiwa na kikundi chao cha uimbaji kinachoitwa Stand Up Band ambacho kinalelewa na Mr. and Mrs. Jean Bosco. Hao ndio wanaolea hiki kikundi. Na mtazamaji, kama ambavyo umesikia, ni waimbaji wazuri ambao wanamwimbia Mungu, kama ambavyo umesikia pia kapera kawimbo kao. Unaweza pia kuwafuatilia kupitia akaunti yao ya YouTube, ukaandika Stand Up Band na ukaweza kupata nyimbo zao. Hawa ni watazamaji wetu wa NYTV ambao wanatufuatilia kutoka kule Marekani. Tunamshukuru Mungu kwamba chaneli yetu imeendelea kuwa na watazamaji kutoka mataifa mbalimbali, na hawa walitufuatilia na wakapenda basi kuweza kufanya mahojiano pamoja nao. Na leo mtazamaji, tumesikia kutoka kwao wakituambia safari nzima ya uimbaji, namna ambavyo wanamtumikia Mungu, pengine kuna changamoto ambazo wanazipitia, lakini bado wanamshukuru Mungu kwamba wameweza kuzimudu. Kutoka hapa mtazamaji, katika studio hizi za NYTV zilizoko hapa Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam, mimi ni Messi Malio. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi kwa habari na matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukikuletea, lakini nikukumbushe kusubscribe channel yetu ya NYTV ili na wewe uendelee kuhabarika na matukio mengine mbalimbali pamoja na mikasa na simulizi ambazo bila shaka zimekuwa zikikutia moyo wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia. Barikiwa sana na endelea kuwa pamoja nasi.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.